Jambo wa ndugu, jina langu ni Pastor Prince Mundeke.
Shalom, everybody. My name is Pastor Lorette Mundeke.
Tuko bibi na bwana
We are husband and wife.
na tulitaka kuya kwa ajili ya kuwapatia ushuhuda kidogo kuhusu coronavirus.
And we came here because we want to give you a short testimony about the coronavirus.
Mwanzo ya hii mwisho wa hii mwezi wa 4,
On the end of this April,
mmoja mfamilia yetu ali test positive coronavirus, alikuwa mgeni alikuja kutembelea,
one of our brothers in our family tested positive. He came to visit at home.
na wakati atupatia ile habari,
And when he gave us the news,
kwa sababu tulikuwa tuko pamoja naye siku za mingi,
because we spent a long time together with him,
tulijideside na shie kuanza quarantine yetu mnyumba bila kuona watu wote.
we decided to start our quarantine without seeing anybody else.
Tuliinforme kila batu wenye tulikuwa tuko nabo urafiki,
We informed our friends,
na communauté congolaise hapa Greensboro ilikuwa msaada sana kwetu.
and the Congolese community was a very big help to us here.
Tulianza vipindi ya maombi,
We started prayers.
watumishi wa Mungu ngambo na ngambo walianza tuombea.
Pastors and servants of God all over the world, they started praying for us.
Dunia nzima ilishimama kuomba pamoja na shie.
The whole world stood and prayed with us.
Tulianza pata masymptome zote.
We started getting all the symptoms.
Nilifanya siku za mingi bila kusikia harufu.
I spent a long time without smelling anything.
Nilifanya niko nakosa pumuzi,
I spent a long time having difficulty breathing.
na binti wangu mnyumba naye alianza gonjwa,
And my daughter at home, she started feeling sick too.
mke wangu pia alianza gonjwa, na tulianza ita daktari wetu wa familia.
My wife was feeling sick. And we started calling our family doctor.
Kitu ya mbaya kushangaza, akatuambia kwamba tukisikia mbaya zaidi ndio tuite ambulance tuende kwa hospitali.
The thing that surprised us was that they told us that when we feel worse, that's when we should call the ambulance.
Tulibakia katika ile hali,
And we stayed in the same way.
tukaanza kamata maformula ambazo watu wako wanasema,
We started taking different formulas that people told us,
kujifunika mu blanketi mvuke,
covering ourselves with a big blanket in the heat,
kunywa maji ya moto ya iko ndani citron
drinking hot water with lemon
na kufanya mambo mengine.
and other things.
Jeudi passé, daktari wetu akatuambia tuende tufanye test,
Last Thursday, our doctor told us to go and do a test.
na tukafanya test na ikatoka positif kama mimi na mke wangu tuko na coronavirus.
And we did a test. And the test came out positive that me and my wife are infected of the coronavirus.
Hatukuogopa kwa sababu tunajua kama tuko mikono ya Yesu Kristo
We are not afraid because we believe we are in the hands of Jesus Christ,
ambaye ni docteur specialiste mu coronavirus.
who is the doctor specialist in the coronavirus.
Wametuongezea quarantine yetu
They have extended our quarantine to the 18th.
mpaka le 18. Na kama tunatosha hii video
And if we decided to make this video,
ni kwa ajili yako wewe ambao unatufuata sai,
it's for you who are watching us right now.
kukuambia kwamba maneno ya coronavirus haiko maneno ya bongo.
It's to tell you that the coronavirus news is not a lie.
Maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie wewe usipate,
My prayer is to you that God should help you, you shouldn't get it.
kwa sababu unapoipata unasikia mwili unapondekana, unasikia hata unakaribia kufa.
Because when you get this sickness, you feel like you are ready to die.
Na yingine sana ni kuambia kama Yesu kuna uwezo wa kuponyesha.
And another thing is to tell you that Jesus has the power to heal you.
Walituambia tuko nayo mwili,
They told us we have it in our body.
hatuogope kitu, kwa sababu hata kifo sisi hatuogope,
We are not afraid. Because even death, we are not afraid of death.
kwa sababu kuishi ni Kristo
Because living is Christ.
na kukufa pia ni faida kwa kila Mkristo wa kweli.
And dying is a benefit to every true Christian.
Tuseme kama tutakufa
We are not saying that we will die,
kwa sababu tunajua Mungu iko mwaminifu na angali mpango na shi.
because we believe that God is faithful and still has a plan for us.
Na kuambia wewe ambaye uko unazunguruka manyumba ungali naona kama vile ni vitu vya mchezo,
I'm talking to you who is still moving around the house and you feel like everything is like a joke.
nikikwambia uikale kwa nyumba.
I will tell you to stay at home.
Kwa ndugu zangu wa Afrika, mwikale kwa nyumba.
My fellow Africans, please stay at home.
Mwanzo ya hii mwezi wa 4
The beginning of this April, God gave me a message.
Bwana alikuwa amenipa message, na katika ile message ambayo Mungu alinipatia niliposte kwa Facebook na kwa WhatsApp.
And on that message that God gave me, I posted it on my Facebook and on my WhatsApp.
Nilikuwa nalala nikapata maono,
And I was sleeping and I got this vision.
na katika ile maono ambayo nilipata nikaona ya kwamba niko mbele, niko nafanya Maibada za kuomboleza watu ambao walikufisha.
And on that vision, I saw myself burying many people.
Na katika ile ibada ambayo nilikuwa niko nafanya, maserikali ambazo zilikuwa ziko mbele yangu
And on that service I was doing, all the caskets that was in front of me,
zilikuwa za mweusi za mingi na za mweupe za kidogo.
it was a lot of them were black, but few of them were white.
Na Bwana akaniambia hivi, akaniambia katika hii magonjwa haitaisha kwa wakati ambao nyinyi mnawazia,
And God told me that this sickness is not gonna end by the time you think it's gonna end.
lakini kwa wakati ambao mimi Mungu mimi natutaka.
But this sickness will end at my time.
Akaniambia katika hii magonjwa kuna watu wengi wabaya wataanguka.
And God told me that in this sickness, many bad people will fall.
Ndio hizi maserikali unaona za mweusi.
That is the caskets, the black caskets that you are seeing.
Na pia katika hii magonjwa kuna wale ambao ni watakatifu wangu,
And God told me that in this sickness, there are those that are my chosen.
na wale watakatifu wangu nitawavuna,
And those saints, I'm going to take them.
kwa sababu wale ambao watabakia watakatifu wangu
Because those chosen that will remain alive
watahubiri injili ya uamsho.
will go around and preach the gospel of the revival.
Na miongoni mwa wale watahubiri injili ya uamsho,
And among those that will preach the revival,
kisha hapo mimi nitakuja,
after that, I will come.
kwa sababu inabidi kanisa iwe tayari
Because the church must be ready.
na Roho Mtakatifu iwe tayari kunipokea.
And the Holy Spirit ready to receive us.
Yaani kanisa inabidi iseme njoo,
So the church must say, come.
na Roho inasema njoo,
And then the Spirit will say, come.
na ndio pale mimi Yesu nitakuja.
And that is when Jesus will come.
Akaniambia nyinyi mko watumishi wa 17h,
He told me, you are the servants of 5 p.m.
ingawaje mtalipiwa sawasawa na Baenoke
Even though you are going to get rewarded like Enoch,
ambao walianza na 5h,
those that started at 5 a.m.,
lakini mjue kwamba nyinyi mmepata neema na msicheze na neema.
but you should know that you have got this grace and you shouldn't play with this grace.
Nilipopata hii message nikajulisha watu, nikajulisha mke wangu.
When I got this message, I started talking to people and I told my wife.
Nilikuwa pia mtu mwenye nilikuwa najichunga sana ku coronavirus.
I was somebody who really protected myself from the coronavirus.
Mgari yangu nina ma vitu ya kunawa mikono, ma desinfectant.
In my car, I got hand sanitizers
Nilikuwa navala ma mask, nilikuwa navala pia magant.
and I always wear my mask and my gloves.
Lakini kwa sababu mtu mmoja ndani ya familia hakuweza jichunga mzuri,
But only because one person in the family couldn't protect himself, we all got into trouble.
shi wote tukaingia ndani ya shida. Hii ni kwa ajili ya watu wote.
This is for everybody.
Hii hewa iko kule nje, hii pepo ya corona, gisi watu wako naita,
This spirit of coronavirus is outside there.
iko realite.
It is true.
Lakini najua kwamba Biblia inasema kwamba mabaya yanaweza fikia watakatifu,
But I believe that the Bible says that a bad thing can happen to the holy ones,
lakini Bwana anawatenga toujours nayo, anawaepusha nayo.
but God always saves them from it.
Le malheur atteint souvent les justes, mais l'Éternel les en délivre toujours.
Bad things happen to the righteous people, but God always saves them.
Mungu akusaidie.
I pray that God may help you.
Tunahitaji maombi yenu.
We need your prayers.
Si tumepona tayari,
We are healed already
kwa maana Yesu ametuponyesha.
because Jesus Christ has healed us.
Ingawaje masymptômes kidogo tungaliki nabo,
Even though there's the small symptoms that we still have, but we are believing in the healing of God
lakini tunaamini uponyaji ya Mungu kwa sababu hatukuenda kwa hospitali yoyote.
because we didn't go to any hospital.
Ninakusihi mpendwa, wewe mwako unanifuata sai, endelea kuamini kama Yesu angaliki na nguvu.
I am begging you, my beloved, you who is watching me right now, keep believing that Jesus has the power.
Message moja nakupatia pia iko hivi: wewe mtumishi wa Mungu, hapana force batu, wewe hubiri tu injili.
The message I'm giving you is this. You, servant of God, do not force anybody. Just preach the gospel.
Sio kila mtu ataenda mbinguni.
Not everybody is going to heaven.
Kuna wale ambao wataenda kuzimu,
There are those that are going to burn in hell.
lakini walio wa Mungu watasikia sauti ya Mungu
But the ones that belong to God will hear his voice and they will follow God.
na watafata Mungu. Ni muda wa kuacha injili ya kuforce watu na mastrategie.
This is the time to stop forcing people.
Mwenye anapenda fata Yesu atamfuata tu,
Those that will follow Jesus will follow him.
na wenye watanyakuliwa pamoja na kanisa
And those that will not be taken on the rapture of the church,
watanyakuliwa kwa sababu ya kugombolewa kwa damu,
they will be taken by being saved from their own blood.
na itakuwa ni mateso makubwa.
And there will be lots of suffering.
Na wale ambao watashindwa kupita kwa ile wataenda moto wa milele.
And those that will fail to go through that will go into the eternal fire.
Naamini nitamwona Yesu.
But I believe I will see Jesus.
Share hii video na wengine, na Bwana kubariki.
Go ahead and share this video with everybody else, and may God bless you.
Amen.